Na mtazamaji wa Sami Media, tuko hapa katika kata ya Murukurazo, kijiji cha Nyakiziba. Tunazungumza na baadhi ya wakulima, hasa wakulima wa zao la vitunguu, kutaka kutazama ni mbinu gani ama ni utaratibu gani ambao wanatumia katika kuzalisha zao la vitunguu, lakini tutataka kufahamu pia ni faida gani ambazo wanazipata kutokana na zao hili la vitunguu. Kama ambavyo unatazama hapa pembeni, ni mbegu za zao hilo la vitunguu na utatazama kwa uzuri kabisa kwamba mkulima huyu amejitahidi kuotesha kwa ajili ya manufaa yake ya baadaye na taifa lake kwa ujumla. Na nipo naye hapa ambaye tunaenda kuzungumza ni kipi ambacho wanakifanya, lakini ni utaratibu gani ambao wanautumia. Hem, tuambie kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Simon Amos.
Naam, tunatazama hii ni, hem, tuambie kwanza ni bustani ya nini hasa?
Ni bustani ya vitunguu kwa hapa tuliotesha. Kwa tunategemea kuhamisha hapa, tunapeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kupanda.
Sawa, hapa kwa mtazamaji anaona kabisa ni miche ya vitunguu. Ni mchakato gani ambao uliupitia mpaka kufikia hatua hii?
Labda mchakato ambao tunaopitia mpaka kufikia hatua hii ni kwamba tunanunua mbegu. Zile mbegu tukizipata ndo tunatengeneza vitalu vidogo vidogo kama hivi unavyoviona, alafu tunawekamo mbegu. Pengine unaweza kaweka kimistari mistari kama unavyoona au unasambaza kabisa. Kwa hiyo baada ya kuotesha tu, baada ya kuota tunamwagilizia, tunaweka na mbolea mpaka inapokuwa tukiona imefikia usawa wa kuhamisha sasa, kama baada ya mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu, tunahamisha tunapeleka kwenye shamba lingine kwa ajili ya kupanda.
Sawa, una uzoefu wa miaka mingapi katika hii shughuli?
Katika hii shughuli nina kama miaka 10 hivi naifanya kazi hii hapa.
Sawa, miaka 10 sio haba, na Waswahili husema nyota njema huonekana asubuhi. Pengine ni kitu gani ambacho unajivunia kutokana na shughuli hii ya ukulima wa bustani, hasa zao hili la vitunguu?
Kitu ambacho ninajivunia mpaka sasa, naweza kusema kwamba zao la vitunguu limeniinua kwa sehemu kubwa, ingawa limechangia, limeungana na mazao mengine kama maharage, mahindi katika kuniinua kiuchumi. Wakati naanza zao la vitunguu nilikuwa sina nyumba, nilikuwa na nyumba ndogo sana, lakini kwa sasa hivi nina familia, nina nyumba kubwa ambayo inanitosha kama yani, kulingana na familia yangu nina nyumba ya vyumba vitano. Kwa zao la vitunguu ninalikubali, maana limenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndani ya miaka hiyo kama miaka 9 au 10 hivi.
Sawa, zao la vitunguu limekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuzungumze kwanza, turudi nyuma kidogo. Wakati wa kuotesha ni kitu gani ambacho natakiwa uwe nacho ili kuhakikisha kwamba vinaota vizuri ama zao hili la vitunguu linaota vizuri?
Na cha kwanza uwe na mbegu, lakini pia uwe na mbolea, alafu pia uwe na eneo zuri ambalo umeliandaa kwa ajili ya kupandamo mbegu ile mara ya kwanza tu unaotesha. Lakini pia uhakikishe kwamba mazingira hayo unayoyaoteshamo hizo mbegu hakuna unyevunyevu unaopitiliza sana kiasi kwamba hauwezi ukaasili zile mbegu zikaoza au zikashindwa kuota kwa sababu ya maji mengi. Kwa hiyo unatakiwa uweke uzioteshe kwenye eneo ambalo ni kavu kiasi kwamba utakuwa unamwagilizia.
Sawa, pengine tumebahatika kuona baadhi ya mazao yanashambuliwa na magonjwa mbalimbali kama vile migomba inashambuliwa na mnyauko. Pengine katika zao hili la vitunguu liko vipi? Ni ugonjwa gani ambao hasa hasa unalishambulia zao hili?
Ugonjwa ambao unalishambulia zao la vitunguu umekuja kujitokeza kama kwa miaka hii kama miaka miwili mitatu hivi tumekuwa tukikutana na magonjwa ya vitunguu kiasi kwamba yani wakati vitunguu vimefikia stage ya kuanza kuweka matunda yani lile shina limeanza kukua, kuna ugonjwa fulani unajitokeza, yale majani yanakuwa kahawia, yani yanabadilika rangi. Au wakati mwingine unakuta kuna vitu yani yale majani kama kuna kama ukungu fulani umekaa hapo kiasi kwamba yale majani yanapukutika kwa muda mchache tu. Yani wa ugonjwa ukiingia majani yanapukutika, mara unakuta yamekuwa ya njano njano kiasi kwamba Huo ndo ugonjwa unaoathiri zao la vitunguu, na mpaka sasa, hata sasa hivi msimu umeanza, lakini sasa tunategemea pengine kwenye miezi ijao pengine tutakutana nao au hatutakutana nao.
Sawa, mmekuwa mkikabiliana nalo kwa namna gani jambo hilo?
Jambo hilo hatuna namna, sema tu hatujapata jinsi ya kulisolve kwamba tuliepuke, maana hatujajua ni dawa gani pengine tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kulidhibiti hilo. Kwa kile kinachopatikana tu tunalizika nacho, ingawa tunaingia hasara kubwa kiasi kwamba huwezi ukavuna kama ulivyokuwa unatarajia.
Sawa, pengine tuzungumze kidogo wito wako kwa watu wenye mamlaka, maanake kuna watu ambao pengine ni wataalamu wa masuala haya. Wito wako ni upi?
Wito wangu kwa wataalamu wenye masuala kama haya ya kilimo na bustani, kilimo cha vitunguu, lakini pia na mazao mengine, wito wangu naomba wafike huku vijijini, waje waangalie kilimo chetu, pengine waje watusaidie na elimu, sababu tunapolima tu ni mazoea tu, hatuna elimu ya kitaalamu kwamba zao la vitunguu linalimwa hivi, pengine linapokutana na magonjwa natakiwa tutumie dawa fulani. Hiyo elimu hatuna. Kwa tunapolima tunalima kimazoea tu. Kwa wito wangu hao wataalamu wa kilimo wafike hata huko kijijini kwetu, sababu wanaolima wapo wengi, sio mimi tu peke yangu, ni wengi tu wanaolima zao la vitunguu.
Sawa, katika swala la umri bado upo kwenye renji ya vijana. Kuna vijana baadhi ambao wanaamini katika kupambana, lakini bado kuna wengine ambao hawaamini katika kupambana. Kuna wengine ambao wanaamini kupambana katika ardhi zao za nyumbani na kuna wengine ambao wanaamini kupambana kwa kutoka, kwa maana ya kusafiri. Wengine tumekuwa tukiwashuhudia wakitoka kuelekea miji kama Mwanza, Kahama na maeneo mengine kama Dar es Salaam na kadhalika. Wewe wito wako ulionao ni upi kuhusiana na vijana ambao pengine wana mawazo ya kusafiri ama kupambania hapa karibu? Kwako unaona ni ipi ambayo ni njia sahihi sana ya kupambana na kuweza kufikia malengo yako ambayo unayawaza?
Na kwa vijana ambacho mi naweza nikawashauri, kwa wale ambao hawajapata kazi ya kuajiriwa serikalini, mi nawashauri kwamba wakae nyumbani wapambane. Mimi mwenyewe nimekaa hapa nyumbani, nimepambana na kilimo, lakini cha kumshukuru Mungu, kilimo kinaniendeshea maisha. Sikosi chakula, sikosi matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo wakae nyumbani wapambane na kilimo, wapige kazi, hata kama hawana maeneo ya bustani, walime mahindi, walime maharage, maisha yatakwenda tu. Cha msingi ni kuacha uzembe na kufikiria kwamba huko mijini ndo kuna hela. Hela zipo kijijini.
Ya, cha msingi ni kuacha uzembe, kuendelea kupambana na hela ziko kijijini wala hazipo mjini. Nikusihi usisahau kusubscribe channel yetu Sam Media, like, share and comment. Mimi ni Samuel Samson.